Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea mvuto wa biashara. Mvuto wa biashara. Naam, mti huu huitwa msalaka. Mti huu huitwa msalaka. Ikiwa una biashara yako, biashara inasinzia, biashara haiendi sawasawa, biashara mvuto hakuna, wateja wanakuja wanakupita, wanaenda sehemu nyingine. Naam, nenda katafute mti huu unaitwa msalaka. Mti huu kama namna ambavyo unauona, mti huu huwaka kama kibatali. Mti huu unawaka kama kibatali. Naam, nenda katafute mti huu unaoitwa msalaka, lakini kama wewe huna basi nenda katafute, watu wapo ambao wanauza miti hii ya misalaka. Mti huu huondosha nuksi, mikosi, mabalaa na kila shari ambazo zinatokana na majini na wanadamu. Mti huu huitwa msalaka kama namna ambavyo unaweza kuuona. Naam, ukishaupata mti huu nenda kauwashe katika sehemu ya biashara yako. Kauwashe mti huu katika sehemu ya biashara yako bila kujalisha muda, saa wala chochote. Kawashe tu mti huu uwake, ama nenda kamulike katika biashara yako. Yaani mti huu ukautumie kumulika katika sehemu ya biashara yako. Kumulika ni vipi? Ni kuuwasha kama hivi basi, alafu ukauacha ukawa unawaka katika sehemu hiyo. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala utaweza kuona maajabu makubwa ya Mwenyezi Mungu katika mti huu unaoitwa msalaka. Mti huu husafisha nyota pia. Ikiwa wewe una matatizo, nuksi, mikosi, mabalaa, basi tafuta mtu alafu akuzungushe mti huu, auwashe kama hivi, alafu akumulike mfano wa hivi. Unakuwa unamulika mwili, unamulika mwili. Mti huu hutia mvuto, lakini huondosha mambo mabaya katika mwili. Naam, mti huu kwa wale watoto wanaoweweseka usiku. Kuna watoto usiku hawawezi kulala. Watoto wanakuwa wanashtuka shtuka. Mtoto akilala kidogo anashtuka, akilala kidogo anashtuka. Naam, nenda kamtafutie mti huu unaoitwa msalaka. Kisha subiri wakati amelala mtoto huyo. Akishalala, washa mti huu wa msalaka uwake kama namna ambavyo unavyoona, basi kisha unammulika yule mtoto na mti wa msalaka. Unatumia kummulika, unatumia kummulika. Kwa hiyo ukishamaliza kummulika, basi inshallah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, ni kitu kidogo, lakini hapo umefanya jambo kubwa kweli kweli. Hapo utakuwa umefanya jambo kubwa kweli kweli, itabaki rehma yake Allah tabaraka wa taala. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, ninakuletea vitu vidogo lakini vyenye maana kubwa na vyenye msaada mkubwa katika maisha ya mwanadamu kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Basi nami nikuombe ndugu mtazamaji wa video zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia na wengine waweze kuona video hizi, lakini pia utakuwa ni mwanachama wetu kila video ambazo tutakuwa tunakupa masomo na kukufaidisha mambo madogo, ili usiweze kuhangaika kwenda kwa wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kutatua shida kama hizi. Nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.